Kama ilikuwa hivyo ni sawa. Kama ilikuwa tu, kama siku zake zilihesabiwa hivyo ni sawa. Kwani shetani ni mbaya aje? Hana huruma hata kwa roho za watoto shwari. Watoto walifanya nini? Watoto walifanya nini? Watoto walikuwa wamekosa nini? Jesus. Aje sasa.
Naitwa James Monde, mi ni mfugaji. Sasa nilikuwa nachunga kondoo hapa na kitu kama saa 6 hivi, mi nikaondoka kidogo nikaenda nikalala mahali iko kivuli. Sasa baada ya kulala kama nusu saa, ndio upepo ikatokea upande hii. Ikakuja, haikuwa na nguvu sana kufika kwa hii uwanja, lakini saa ile ilifika hapa ikawa na nguvu kabisa, ndio ikachukua hiyo mabati, ikachukua ingine juu, unaona inafanya namna hii. Sasa hiyo ndio ikafika hapo ikainua yote hiyo, kuinua yote ikaanguka upande ile, upepo ikapita kidogo. Saa hiyo ilianza kukuja upande hii, mi ni kulala nililala, nikalala na tumbo namna hii. Nilikuwa nasikia mawe, tumawe huko nyuma na tumiti ikipita ikipita. Sasa ndio ikapita ikaenda, lakini saa hiyo ilikuwa inakuja hapa, watoto walikuwa wanacheza hapa, kwa maana nilikuwa ninawaona, mimi ninalala pale. Sasa watoto walikuwa nacheza cheza hapa, hata bahati ni kuwa watoto hawakuwa kwa darasa, kwa maana walikuwa wanacheza cheza hapa nje, walikuwa wanacheza mpira. Hata saa ile hiyo mambo hiyo kitu ilianguka upande ile, wale watoto watatu walitokea hapa, ile mbio walienda, hata sijui kama watarudi hapa. Ile kitu wakuangalia nyuma, wakienda hivi, walikuwa watatu, wakaenda kabisa.
Pengine huu upepo ukianzia kutoka kule, watoto walianza kupiga nduru ama walikuwa wanafanya nini?
Saa ile unajua ilikuwa sasa inakuja na upepo, watoto wakaanza kupiga nduru. Sasa saa ile wanapiga nduru hapa, si ndio ile ikainuliwa. Sasa ndio wanapiga nduru wakikimbia, wengine wakilia, upepo sasa ikapita. Hata ni bahati haikupita kwa hii manyumba au kwa hiyo mahindi, ingechukua juu yote, kwa maana ilikuwa upepo, ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa na nguvu kabisa. Ya juzi haikukuwa na nguvu namna hiyo, lakini ya juzi ilikuwa na nguvu kabisa.
Hali ya upepo ni kitu ambayo imekuwa huku sababu kuko wazi, hakuna miti ama?
Unajua kama kungekuwa hapa miti, ingekuja na nguvu namna hiyo. Si unaona haiwezi pita mahali iko manyumba mingi, kwa maana inazuiliwa. Lakini kama kuko na manyumba au nini miti, ingezuiliwa, ingekuja na nguvu namna hiyo. Kwa maana sasa ilipata nguvu kwa hii uwanja.
Sasa huku upepo imekuwa mwingi sana.
Aa, ikuangi upepo, ni Januari. Ikuangi sana, inakuja pengine siku wiki moja au inakwisha Januari. Ikuangi sana, lakini sasa ile kitu mbaya ni kukosa miti. Kwa maana mahali iko miti, hiyo upepo haikuji na nguvu. Ikifika hapa, si unaona ilifika hapa kwa uwanjani hii, ndio ikapata nguvu, kwa maana upande hiyo iko manyumba na iko miti upande ile. Sasa kufika hapa ikakuta hakuna miti na hakuna manyumba, si ikapata nguvu. Hakuna kitu inaizuia.
Sawa.
Asante sana.
Okay.
Utaanza tu na majina.
Utanipe signal nianze. Kwa majina naitwa Peter, sisi ni majirani karibu na hii shule, Peter Kamau, na tumekuja kwa sababu ya hii mkasa ambao tumesikia imefanyika kwa hii shule, na yetu ni kusema pole kwa wazazi na wazazi ambao wamepoteza watoto. Nasikia so far ni watoto wawili ambao wamepotea, tunasema pole. Hii ni accident imetendeka, ninasikia ni upepo ambao ulikuwa upepo mkubwa sana, ilianzia pale ikakuja hivyo ikaanzia ile darasa ikatoa, lakini tuwezi sema ati haijajengwa vizuri. Ni upepo ambao ilikuwa na fujo sana. Kwa hivyo kwa wale wazazi walipoteza watoto wao tunawaambia pole, wale ambao wako hospitalini quick recovery, na najua Mungu atasaidia hii shule iamke tena. Asante.
Sawa, asante.
Gusia mambo ya upepo. Area iko aje mambo? Tunaishi hapa.
Yeah, naishi hapa.
Kama kuna upepo ama kuna namna gani?
Yeah, area hii inakuanga na upepo na sometimes hii upepo inakuanga just sudden. Na ni ile upepo ya kuzunguka hivi. So ilianza na kuzunguka, ilianzia pale na kuzunguka kuzunguka, ikakuja ikaanza na hiyo darasa. Nafikiria ndio iling'oa hiyo darasa mabati. Alafu kisha mawe zilikuwa karibu zikaangukia watoto kadhaa. So hii area kwa upepo ya iko strong. Nafikiria buildings za hii area zinastahili kukua kwa more stronger ndio ziweze kuwithstand upepo ambao uko hapa. Asante.
Okay, sawa.
Kwa majina naitwa Sami Muturi, ni mkaaji wa hapa Mzee wa Nyama. Nilikuja hapa 2015 na kwa ukweli ya mambo, upepo ya Saidi inakuwa kali sana, kwa vile hata kuna last week kuna nyumba moja ilibomolewa mabati karibu hapo karibu na soko huko juu. Upepo ilikuja na ikabomoa hiyo soko mabati, nyumba moja. Kwa upepo hapa ni tunaweza sema upepo ni mingi sana area hizi. Hakuna mwaka hakuna upepo, nyumba huwa inabomolewa every year, every year, na kuna hata watu wanakufaga. Kuna last year but one, kuna wazee wawili waliangukiwa na ukuta, upepo ilikuwa nyingi zaidi na wakaangukiwa na wakakufa. So kwa upepo area hizi ya wanyama inakuwaga zaidi kila mwaka, kila mwaka lazima tutakuwa na hiyo maafa. Kwa hivyo tungeomba kama watu pale, kama hapa hakujajengwa sana, kama kungekuwa na manyumba ingekuwa afadhali. Kwa ajili sasa unaona hiyo upepo ilianzia pale huko, hakuna manyumba, inatafuta njia ya kupita. Sasa inaona ilikuja kapitia hapa ndio ikachukua hii shule juu, hiyo mabati. Hiyo ni kawaida ya hapa Mzee wa Nyama, sio kusema ati ni hii shule peke yake, hata shule zingine na zingine ni nyingi. Tukianza kuhesabu ni nyingi zaidi.
As a community, pengine unaweza toa suggestion watu wapande miti ili pengine kuzuia upepo.
Hiyo lazima, hiyo ni kawaida. So unaona kama uwanja hii hakuna miti yoyote. Na unaona hii ni shamba mbili, hii ni eka 11 na hii ni eka 11. Na ukiangalia ile hii yote hakuna miti hata moja. Kwa hivyo kama kungekuwa hata kumekuwa kuna manyumba zimejengwa surrounding area hii hata huku kwote, hiyo upepo haingekuja kubomoa hii shule. Hiyo tunaona ni hiyo upepo hata tunashindagwa, kwani ni hapa tu sehemu hii ya Mzee wa Nyama. Kiangazi sasa ile Januari ikianza tu hivi utasikia kuna maafa. Na sasa ikienda hivi utakuta huyo pepo inaenda tu kabisa. Hata tunashindagwa ni nini inaendelea. Kwa hivyo kama ningewezekana shamba hii yote kama hii yote mwenye hii shamba apande miti na hii ingine hata huku kote kupandwe miti au kujengwa kwa ajili ni maploti za watu. Mwenye hii shamba hajauza, ni moja na hii shule hii na pale kwa hiyo shimo bado ni shamba moja haijauzwa. So ingepandwa miti ingesaidia hiyo upepo, kwa ajili inakujaga inakuta hakuna pahali iko na ya kushikilia. Tena ikitoka huko kwa Daramea, unajua kwa Daramea hakuna kujengwa, kumejengwa. Hiyo upepo inatoka saa zingine side hiyo. Inakuja inakuta manyumba pande hii. Tena unasikia imebomoa huko. Kwanza hiyo ilibomolewa ni huko juu kuliko kwa demu huko. Hata kama mngeenda huko mngeona hiyo vile ilibomolewa iko tu bako saa hii. Nyumba ingine iko hapo jirani yangu hapo juu. Tena ilibomolewa mwaka ingine tena hajajenga hata huko juu. So hiyo upepo ya hapa ni kawaida. Inajulikana tu. So hiyo ni bahati mbaya na tunasema pole kwa shule na kwa madam kwa ajili hata shule ni yake. Tunampea pole na watoto wale walikufa. Tunasema ni pole kwa wazazi. Hatuna mambo mengine. Yeah.
Poleni sana pia. Utaanza na majina, utuambie wewe ni mwalimu na utueleze ilikuwaje jana jioni mchana.
So jina langu ni Mary Waithera Muiruri. Mimi ni mwalimu wa chekechea PP1 na daycare. Kunakuwa na daycare kwa class.
Na tuliamka vizuri, tukashinda vizuri, tukafanya fellowship zetu kama kawaida. Ilipofika saa 8 after lunch, baada ya chakula cha mchana, kengele ikalia ya darasani ya masomo ya saa 8. Na kama kawaida shule ya chekechea huwa tunarudi, ni wakati wa watoto kulala sasa. Kwa hivyo sisi wakati ninasanya watoto tukuje tujitayarishe kulala, wangoje masaa ya kuchukuliwa kuenda nyumbani saa 10. Hapo ndio tuliona upepo. Tulikuwa na mama wa jikoni, alikuwa amekuja kuchukua vyombo, na nikamwambia harakisha ile upepo ambao unakuja kwa sababu umetoka pande ya juu nje ya shule. Tumeona vumbi sana huko juu. Huo upepo haukai mzuri. Kwa hivyo mimi nikafunga haraka huo mlango kabla hata upepo kabla haujafika ndani ya uwanja wa shule. Nikawa nimefunga mlango, nikafunga madirisha na tukakuwa sasa tuko ndani. Na upepo ukaonekana ni kana kwamba umepita, ukapita, ukateremka upande wa chini. Lakini kama tu tumetulia tukidhani kumetulia, upepo haukwenda. Ulirudi, badala ya kurudi na upande ambao umetoka, ulitaka sasa kupitia mbele ya darasa letu ambapo sasa ni kwa ukuta, kwa nyuta za darasa ambazo zimeangalia pale upande wa mbele kwa milango na dirisha. Kwa hivyo mimi ikawa ni kukaa na kupiga nduru. Nilipiga nduru sana, tulipiga nduru na watoto kwa darasa. Wengi wao sasa hawakuwa wamelala kwa sababu ndio tu tumeingia saa 8. Kwa hivyo kuangalia juu, macho yangu na mawazo yangu yalikuwa kwenye paa. Paa nikajipa moyo kwa sababu limetengenezwa na muundo wa vyuma na si mbao, nilikuwa na uhakika hilo paa haliwezi ng'oka. Lakini liling'oka, liling'oka kwa taratibu sana. Lililia mara ya kwanza, likainuliwa, nikasikia sauti za misumari ama sijui ilikuwa sauti ya mawe. Ikatikiswa mara ya pili, ikakuwa sasa more loose, ikaregea kabisa. Mara ya tatu mabati yakapinduliwa, yakaenda huko upande wa nyuma sasa. Kwenda upande wa nyuma, nikadhani wakati sasa imepelekwa na imepelekwa upande wa nyuma, sasa upepo umeenda na nguvu zake. Maajabu ni kwamba mabati yalirudi yakachukuliwa, yakarejeshwa. Kurejeshwa, bati moja likang'oka na ndio lile pale lilikuja limekaa upande. Bahati tu na tu Mungu kabisa, kukuwa na mtoto hapo. Pakuwa na watoto hapo. Watoto tulikuwa naye kwa hii meza, walinizungukia kwa hii meza. Wakati niliangalia juu, nikaona sasa mabati yameshaenda. Nikashuhudia sasa ni mawe yanaanguka. Si kuangalia kitu, nililala na nikasanya watoto wenye niliweza na nikawafunika, nikasema kama ni kugongwa acha mimi nigongwe angalau hata kama nitaokoa hata kama ni mmoja. Kwa hivyo hivyo ndio niliwasanya tukalala. Kidogo tu kama dakika hata 2, upepo ukanyamaza na kukatulia. Kuamka, macho yangu yaliangalia upande huu. Hata sikuona mawe, sikuona chochote. Macho yangu yaliattractiwa na mtoto ambaye alikuwa amelala kwa meza na mmoja alikuwa ameangushwa, amelala chini. Mara hiyo hiyo mfanyikazi wa jikoni na dereva wakawa wameingia kwa kishindo sana. Kuingia, mimi kuchukua huyu mtoto nikampatia mpishi wetu. Nikaona huyu mwenye ameanguka pia hali haongei, yani hajaamka bado, pia nikamchukua. Hapo hapo tuko na dereva wawili na kondakta wawili. Kwa hivyo dereva mmoja akaingia kwa gari mbio na kondakta, tukabeba watoto wale walikuwa critical, walikuwa watatu. Huyu mwenye nimempata amelala tu kwa meza, huyu mwenye ako chini na mmoja tulikuwa naye hapa akalia mguu. Kwa hivyo tulibeba hawa watatu. Hawa wengine walikuja na gari ya pili. Tukaanzia huduma ya kwanza hospitali ambayo inaitwa Meroge, wakabandejiwa, wakaoshwa. Mara hiyo hiyo hata tulibebwa na daktari wa Meroge, huyo ndiye alitupeleka emergency mpaka medical. Hivyo ndio tulifika, wakahudumiwa, wakaangaliwa, wakapima pimwa hapo hivyo, bado ana bleed sana, na huyu mwingine naye anapumua, anatema mate. So huyu ambaye amebleed sana alikuwa ameumia kichwa, ametokea sasa kwa kichwa, damu inatokea kwa kichwa. Ndio daktari akatuambia hajaweza, Hakufaulu, amewezwa. Hatukuamini. Brianna kaenda hivyo.
Anaitwa Brianna.
Brianna Magi akalala, acha tu apumzike. Huyo mwingine akachukuliwa akapelekwa CT scan. Tumemwacha usiku saa 5 ndio tumetoka hospitali, tukaacha kama amepelekwa ICU. Kwa sasa sina habari yoyote yake. Pia yeye alikuwa na fracture ya injury ya kichwa. Hatuna habari, tunangoja.
Huyo mwingine ni nani?
Leila Mwihaki. Leila Mwihaki huyo ndio bado tunatumaini tu, tunamuombea asurvive. Lakini Brianna Magi akatuacha.
Pole.
Hao ndio walikuwa kwa hii darasa, hao ndio hivyo ndio kulifanyika. Kukawa na majeraha mengine kwa madarasa mengine, lakini wakatibiwa. Tunashukuru madaktari wa medical hata wa Mirugi walitushikilia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inauma, inauma, inauma. Si hatuelewi, hatujui, lakini Mungu anaelewa, Mungu anajua. Tunamwamini tu.
Mlipeleka watoto wangapi hospitali?
By jioni walikuwa 17. Kuna wale walikuwa wanashonwa, hatujasikia taarifa kamili, labda tutapatiwa.